Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye anatupa furaha na zidi kutupa uzima. Moyo wangu unamshangilia sana huyu Mungu ambaye amezidi kutupigania katika maisha yetu ya kila siku na kutwa kuitwapo leo. Ninamtukuza Mungu kwa neema ambayo amenipa na kibali ambacho amenipa ili kuweza kuleta habari njema ya neno la Mungu kupitia huduma hii ya Mjue Mungu Campaign, na niwashukuru waanzilishi wa huduma hii, na mimi ni mmojawapo wa kuhudumu katika huduma hii ya Mjue Mungu Campaign. Mtu wa Mungu, nikukaribishe sana ili tuweze kujifunza neno la Mungu, tuweze kujifunza habari ya Kristo na tuweze pia kujua kwamba ni maisha gani ambayo tunapaswa kuishi kama Wakristo. Kwa hiyo niweze kukualika mahali hapa ili uweze kuambatana pamoja nami tuweze kujifunza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi kabla ya kuweza kuanza, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa neema na upendeleo wa kipekee ambao umewachilia ndani ya maisha yangu, umeachilia ndani ya maisha ya mpendwa huyu ambaye Bwana anasikiliza na anaweza pia kujifunza habari yako. Ninakushukuru Mfalme wa Falme kwa sababu ya upendo wako mwingi. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitupigania na kututetea kila kuitwapo leo. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninasema asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupa watoto wako kuendelea kuwepo katika maisha haya ya kukupendeza e Bwana, katika kulitaja jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya yule wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa rika lake, kwa umri wake na kwa jinsia yake Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama hata e Bwana, tunapoenda kujifunza mahali hapa, tunakualika e Roho Mtakatifu, tunaalika usaidizi wa Roho Mtakatifu mahali hapa, ili Bwana Yesu tukapate kujifunza yale ambayo umekusudia tuweze kujifunza. Jina lako likapate kuinuliwa, jina lako likapate kutukuzwa, jina lako likapate kusifiwa. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, karibu uchukue nafasi ya kwanza. Karibu wewe Bwana utuelekeze, karibu e Bwana ufundishe kanisa lako, karibu wafundishe watu wako e Bwana, wakapate kukujua wewe Bwana, wakapate kuyaishi yale ya kupendezayo, wakapate kuyaishi ndani ya makusudio yako, wakapate kuishi ndani ya mapenzi yako, ili Mungu jina lako likazidi kutukuzwa, likazidi kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu ya neema yako na uzuri wako ndani ya maisha yetu. Ninakutukuza, ninakusifu kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya nuru yako ambayo umeangaza ndani yetu. Ninamuomba sasa Roho Mtakatifu akapate kuwaelekeza na kuwafundisha. Karibu Bwana uchukue nafasi ya kwanza, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, ni kukaribishe tuweze kujifunza neno la Mungu, na kichwa cha somo kama unaandika inasema kwamba jifunze kumwita Mungu katikati ya mazingira magumu na ulinzi wa adui ili uweze kufanikiwa. Jifunze kumwita Mungu katikati ya mazingira magumu na ulinzi mkali wa adui ili uweze kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa. Jifunze kumwita Mungu katikati ya mazingira magumu na ulinzi wa adui ili uweze kufanikiwa. Ulinzi wa adui upoje na unafanyaje katika ulimwengu wa roho? Ni kitendo cha kuwekwa ndani ya gereza la mateso na kuzuiliwa usiweze kufikia hatima yako, na adui hutumia mbinu mbalimbali ili aweze kukuzuilia huko usiweze kupiga hatua katika nafasi yoyote ile. Hapa shetani ama adui anaweza tafuta njia mbalimbali za kukudhibiti usione mwelekeo wa maisha yako katika nafasi yeyote. Na natamani nikwambie kwamba adui anaweza akakamata hatima yako, au anaweza akakamata kila ambacho kinakufanikisha, kila ambacho kinaweza wakati mwingine kukufanya uweze kuonekana wa tofauti. Ila adui anaweza akaingilia hali yako ya kimaisha, hali yako ya kiafya, hali yako ya kielimu, ili akuzuie usiweze kupiga hatua. Na niweze kutaja baadhi ya vizuizi ambazo zinasema vipo vizuizi vingi ndani ya maisha na mazingira tunayoishi, kama vile magonjwa, umaskini, kushindwa kufanikiwa kielimu, kudharauliwa, kusingiziwa kila jambo, kunenewa maneno mabaya ama kukatishwa tamaa. Kwenye magonjwa, Wakati mwingine magonjwa ya mtu anayeumwa, tuseme mtu anayeumwa ana ugonjwa fulani au kuna ugonjwa ambao umesababisha tatizo kubwa ndani ya maisha yake. Mtu yeyote mwenye tatizo la kiafya hawezi akapiga hatua, hicho ni kizuizi. Ndio maana unaweza ukamkuta mgonjwa aliyelala hawezi akalima, hawezi akaenda kazini kwake, hawezi akafanya hata huduma wakati mwingine kwa sababu ya hali ya kiafya alionayo. Hali ya kiafya alionayo inamnyima na inamzuia yeye kupiga hatua, inamzuia yeye kuona kwamba anaweza akafanya jambo fulani, lakini kwa sababu ya hali ya kiafya, hali ya ugonjwa alionao unamzuia yeye kuendelea mbele, yeye kufanya majukumu yanayomuhusu, yale majukumu ambayo yanamhitaji yeye aweze kufanya, lakini magonjwa au ugonjwa unamzuia yeye kufanya, kwamba hicho ni kizuizi. Jambo lingine la pili ni umaskini. Watu wengi ambao wameingia katika hali ambao uchumi wao umekuwa ni tatizo au uchumi wao umekuwa ni changamoto. Hali ya umaskini imekuwa ni hali ambayo inatuzuia au inawazuia watu wengi ama wapendwa wengi wasiweze kupiga hatua kwa sababu ya umaskini. Wanaona kwamba wao watabakia pale pale, wao wataendelea kuishi maisha yale yale, wao wataendelea kudumu pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umaskini. Wao wanaona kwamba hawawezi kupenya wala hawawezi kupiga hatua. Hicho ni kizuizi kingine. Kizuizi namba tatu ni kushindwa kufanikiwa kielimu, kwamba utakaposhindwa kufanikiwa kielimu, kwamba kuna namna ambavyo ulitamani kupiga hatua, kuna namna ambavyo ulitamani kusonga mbele, kuna namna ambavyo ulitamani kwamba katika elimu yako uweze kuwa mtu fulani, uweze kuwa daktari, uweze kuwa labda kuwa mhasibu, uweze kuwa mwalimu, uweze kuwa labda mtu mwenye cheo fulani, lakini kwa sababu ya matokeo mabaya, kwa sababu ya kukosa labda ada, kwa sababu labda ukakosa mtu wa kukusemesha, unakuwa na kizuizi, kwamba elimu inakuwa kizuizi, kwamba matokeo mabaya au hali mbaya ya masomo unashindwa kusonga mbele kwa sababu ni kizuizi ambacho kinaweza kuletwa kusababisha wewe kutokusonga mbele, kwamba kutokufaulu vizuri, kukosa ada, kukosa mtu wa kukusaidia ili uweze kufikia kwenye ile hatima yako. Mwisho wa siku unashindwa kufikia kwenye yale malengo kwa sababu kuna kitu ambacho au kuna sapota ambacho umekosa ili iweze kukusaidia kupiga hatua. Kwa hiyo kushindwa kufanikiwa kielimu, hiyo pia ni kizuizi. Kudharauliwa, unakuta wakati mwingine mpendwa, kuna mambo mengine anaweza akafanya, labda ni mtumishi wa neno la Mungu, anavyoendelea kumtumikia Mungu, anahubiri neno la Mungu vizuri. Mwingine unakuta ni mwimbaji, mwingine ni mfanyabiashara, akifanya biashara yake hata kila siku mtu anaweza, marafiki zake wanaweza wakapita, au akawa tu kuna ndugu zake wanapita wanamwambia kwamba hii biashara unayofanya hauwezi ukafanikiwa, wala wakati mwingine wanamsonya, wakati mwingine wanamtamkia maneno mabaya, wanaanza kumdharau. Kwa hiyo kadri unavyodharaulika, na kama mpendwa, wakati huo moyo wako hauwezi ukastahimili haya, unaweza ukajikuta kwamba umeingia katika hali ngumu, umeingia katika hali ya kuwaza sana, katika hali ya kujiona kwamba hapa siwezi, hapa siwezi tena kuendelea mbele. Kwa hiyo inakuwa ni kizuizi kinachokuzuia wewe usiweze kupiga hatua. Jambo lingine ni kunenewa maneno mabaya. Kunenewa maneno mabaya, unakuta mtu anakutamkia maneno mazito, maneno magumu, anakuambia wewe hautakaa ufanikiwe, wewe hautakaa ukawa na biashara nzuri, wewe hautakaa ukawa mhubiri mzuri, wewe hautakaa ukawa kiongozi mzuri. Anakunenea maneno mabaya, anakuambia wewe utabaki kuwa maskini, anakuambia wewe utabaki kuwa ni mtu wa kuumwa tu. Ni maneno mabaya unatamkiwa. Maana wakati mwingine anakuambia wewe utabaki tu kufeli siku zote, haujawahi, hakuambii, hakuna kutamkiwa maneno mazuri, ni maneno mabaya. Hicho pia ni kizuizi ambacho ukishatamkiwa maneno mabaya hauwezi ukaona kwamba mimi naweza nikapiga hatua au mimi naweza nikasonga mbele kwa sababu ya maneno mabaya. Kwa hiyo maneno mabaya imesababisha kizuizi ndani ya maisha yako, imesababisha kizuizi, imeweka kizuizi juu ya uchumi wako, imeweka kizuizi juu ya huduma yako. Wakati mwingine unakutana na mtu anakuambia wewe unahubiri vibaya, wewe unafundisha vibaya, wewe unaimba vibaya, au kadri unapokutana na yale maneno yanakufanya wewe usiweze ukapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kukatishwa tamaa. Watu wanakukatisha tamaa.
Kwamba labda tuseme kwamba mwanafunzi anayesoma labda yuko mwingine anaingia kidato cha sita, anaingia kidato cha tano, amefaulu vizuri matokeo yake ya form 4. Baadaye baada ya kufaulu anakutana na ndugu, anamwambia kwamba wewe haiwezekani uweze kwenda advance, sisi hatujawahi kwenda, wewe ya nini uende? Wewe utabaki kuwa mkulima, wewe utabaki kufanya mambo, utabaki kufanya kazi za hapa nyumbani, utabaki kufanya shughuli ambazo nasi tunafanya, kwa sababu katika ukoo wetu, katika jamii yetu hajawahi kutokea mtu anayeenda advance. Kwanza wewe ulipofika hapo ndio mwisho wako, huwezi kwenda kwa sababu wanakukatisha tamaa. Wakati mwingine wanakuambia kwamba hatuna hela za kukusomesha. Yamkini hata wakati mwingine ni mzazi wako, yamkini ni yule ndugu yako wa karibu kabisa ambaye ungetegemea kabisa angeweza kukusapoti, angeweza kukusaidia, lakini kwa sababu ya kutokutamani wewe kupiga hatua, anakukatisha tamaa. Na akikukatisha tamaa, kukatishwa tamaa ni kizuizi kingine ambacho kitakufanya wewe usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tamani sana tukajifunze kwa mtu mmoja, anasema kwa mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu ni Paulo, Mtume Paulo. Mtume Paulo tunaweza tukajifunza aliweza kumuita Mungu katikati ya kizuizi na ulinzi mkali wa adui. Sasa wewe mtu wa Mungu, mpendwa wa Mungu, unawezaje kumuita Mungu katikati ya hicho kizuizi? Katikati ya hicho kizuizi ambacho kimekuzuia wewe usipige hatua, katikati ya hicho kizuizi ambacho kimekufanya wewe usiweze kumuona Mungu, katikati ya hicho kizuizi ambacho kimekufanya wewe usiweze kuona mafanikio yako au usiweze kufikia katika maono yako. Kwa hiyo hebu tuweze kujifunza kwamba ni kwa namna gani na kwa jinsi gani utaweza kumuita Mungu katikati ya ulinzi mkali wa adui. Tusome kitabu cha Matendo mlango wa 16, mlango wa 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 40. Nitasoma mistari michache alafu tutamalizia baadaye. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 40. Neno la Mungu linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Mstari wa 23, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho tunajifunza kwa habari za Paulo? Ukiangalia kuanzia mstari wa 16 utaangalia kwamba kuna deliverance fulani au ukombozi ambao Paulo alikuwa amepitisha kwa kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uguzi. Sasa Paulo alipoona kadi huyu mtu alivyokuwa anateseka, akafanya hayo siku Akafanya, akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kwamba kuna uponyaji ambao amepitisha Paulo, kuna nguvu ya uzima ambayo amepitisha. Lakini tunaenda sasa pale tunapo kwenye kiini cha somo letu, ukiangalia kuanzia mstari wa 19, mstari wa 19 tunaona baada ya Paulo kufanya jambo la kimungu la kimuujiza ambaye alimponya mtu wa Mungu, tunaona kwamba kuna namna ambavyo kuna watu walikwazika, Wayahudi walikwazika kwamba ni kwa nini huyu mtu anafanya hivi. Ndio maana anasema kwamba kwenye mstari wa 9, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka huyu ni mtumishi ambaye alimsaidia mtu ambaye alikuwa anateswa na mapepo, lakini kumbe kuna watu ambao walikuwa wanachukizwa na namna ambavyo Paulo alivyokuwa anafanya. Lakini kilichotokea baadaye, Paulo anakuja kukamatwa, anasokotwa, anakokotwa mpaka sokoni, anapelekwa mpaka sokoni. Lengo la kumpeleka Paulo mpaka sokoni ni kwa maana kwamba wanamwaibisha. Biblia inasema kwamba wakawachukua makazi, wakasema watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Kwa hiyo tunaona kwamba Warumi walimkamata Paulo, lakini hawakujua kwamba Paulo ni Mrumi, hawakujua kabisa kwamba ni Mrumi, wanajua kabisa Paulo ni Myahudi. Kwa hiyo wakaamua kumkamata na kuwakamata na kuwakokota. Kilichotokea, wakawapeleka na kwenda kuwapiga. Biblia inasema kwenye mstari wa 22, mkutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, walivuliwa nguo, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Walipigwa. So kwamba walivyopigwa, Biblia inatuambia kwamba na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Sasa kuna kitu cha kujifunza kwenye mstari wa 22 na 23 kwamba mtu amepigwa, amevuliwa nguo, na baada ya kuvuliwa nguo na kupigwa wakakokotwa gerezani. Maandiko yanatuambia kwamba wakawamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, kwamba wameambiwa kwamba awalinde sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ulinzi ambao alihitajika alindwe. Mtu amepigwa na kupigwa na kuumizwa sana, lakini yule aliyekuwa gerezani, yule mlinzi wa gereza akaambiwa walinde sana. Sasa angalia kwenye mstari wa 24, yule mlinzi wa gereza alifanyaje? Biblia inasema kwamba naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Kwamba aliwatupa kwenye chumba na akawafunga. Alivyowafunga miguu, maana kwamba watu hawa hawaruhusiwi hata kutembea. Mtu akikufunga mguu huwezi ukatembea. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kutembea, maana kwamba kuna ulinzi mkubwa ambao umewekwa juu yako. Kuna ulinzi ambao umewekwa juu ya Paulo na Sila kwamba wasiwezi kuondoka, kwamba walivyofungwa ndani ya gereza na mlango wa gereza pia ukafungwa, kwamba hawawezi kutoka. Lakini vitu vya kufahamu katika maisha haya ya sasa, mtu wa Mungu, ni kwa namna gani tunajifunza kwamba vizuizi vinaweza wakati mwingine vikawepo, lakini tunapaswa kutaja jina la Mungu, tunapaswa kulitaja jina la Mungu hata kama kuna mazingira ambayo ni magumu, ama hata kama kuna vizuizi ambavyo ni magumu. Paulo pamoja na kukamatwa, Paulo pamoja na kuwekwa gerezani, lakini hakuacha kumwita Mungu, na alikuwa kwenye ulinzi mkali wa adui, kwamba adui alimlinda sana, lakini alitaja jina la Mungu. Na baada ya kuendelea kulitaja jina la Mungu na kumwimbia Mungu, kuna namna ambavyo Mungu amepitisha ushindi, kuna namna ambavyo Mungu amepitisha uponyaji. Kuna mambo machache ya kujifunza kabla ya kwenda kumalizia. Jambo la kwanza, si kila mtu amekuona unaimba vizuri, unaomba vizuri, unahubiri neno la Mungu vema, unakemea dhambi, labda dhambi ya uzinzi, uasherati, wivu, kutamani, ukafanikiwa vizuri kitaaluma na kimaisha, wakufurahi wengine wataona unawachafua. Kuna wengine wakikuona unahubiri, kuna wengine wakiona unakemea dhambi, kuna wengine wakiona kwamba unastawi kwenye huduma, unastawi kwenye uchumi, unastawi kwenye biashara, hawapendi. Wengine wataona kwamba unawachafua. Ndio maana ukiangalia kwamba Paulo alivyokuwa anafanya muujiza kwa yule kijakazi, Warumi waliona kwamba wanachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nitaenda haraka haraka. Jambo la pili anasema, jambo la pili, kuna watu ukiishiwa kabisa bado watakuombea usifanikiwe kabisa na kutafuta kila njia wakuzuie. Mfano mzuri tu utaangalia kwenye mstari wa 22 mpaka 24. Paulo pamoja na kukamatwa, Paulo pamoja na kupigwa, lakini yule aliyepewa maagizo akaenda akamfunga zaidi. Kwa hiyo kwenye maisha jua kabisa kuna watu wakiona umeishiwa kabisa bado watakuombea usifanikiwe kabisa na kutafuta kila njia wakuzuie. Kuna mtu akiona kwamba wewe ni mgonjwa ataendelea kutafuta njia ya wewe kuendelea kuwa mgonjwa. Kuna mtu akiona kwamba wewe unafeli kimaisha ataendelea kutafuta njia uendelee kufeli kimaisha. Kuna mtu akiona kwamba unafeli hata darasani ataendelea kutafuta kila njia uweze kufeli. Jambo lingine la tatu, kuna watu wakiona umeishiwa ndio furaha yao, ndio furaha yao, ndio furaha yao. Kuna watu wakiona kabisa umeishiwa ndio furaha yao, wataona kabisa wameridhika. Jambo lingine la nne la mwisho anasema kuna watu wapo tayari kukuaibisha na kukuzalilisha na wasione unasonga mbele. Wapo tayari kukuaibisha, kukuzalilisha, wasione unasonga mbele. Kilichotokea kwa Paulo ni nini? Amezalilishwa, kuvuliwa nguo na pamoja na kuvuliwa nguo wakaamua kumzalilisha, wakamkokota mpaka sokoni ili wasione kabisa huduma ya Paulo inakuwa. Kuna wengine kwenye maisha yako kadri wanavyokuona hawataki kabisa waone kwamba wewe unaweza kupiga hatua, hawataki kuona, watatamani kukuzalilisha kwa namna moja ama nyingine. Ni wangapi waliwahi kukuzalilisha kwenye maisha yako? Ni wangapi ambao wamewahi kukuzalilisha kwenye huduma yako? Ni wangapi walikusema vibaya? Ni wangapi waliamua kukuaibisha kwenye mazingira ambayo hukutarajia kabisa wangekuaibisha? Mbinu ya kushinda vizuizi na ulinzi mkali wa adui ndani ya maisha yako. Mbinu ya kushinda vizuizi na ulinzi mkali wa adui ndani ya maisha yako. Jambo la kwanza, kumuita Mungu pasipo kuchoka. Kumuita Mungu pasipo kuchoka. Paulo alimuita Mungu pasipo kuchoka. Utaenda kusoma kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari wa 3. Inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo hakikisha unamuita Mungu pasipo kuchoka mpaka Mungu atakapotenda. Jambo la pili, kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa. Ayubu anasema kwenye Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 26. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema kwamba lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Kwa hiyo kutokukata tamaa, Ayubu hajakata tamaa pamoja na magumu ambayo alikuwa anapitia. Yeye anasema kwamba nitamuona Mungu, nitamuona Mungu hata baada ya ngozi yangu kuharibika, nitamuona Mungu. Ngozi ya Paulo na yenyewe iliharibika, alipigwa, aliaibishwa, lakini hakukata tamaa. Ndio maana alivyoingia ndani ya gereza alimuita Mungu na Mungu akamfanyia wepesi. Jambo lingine la tatu, kuwa mwombaji. Kuwa mwombaji, lazima udumu kwenye kuomba. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Ukiona kuna vizuizi vya magonjwa, omba. Ukiona kuna kizuizi, ukiona kuna vizuizi, labda kuna kizuizi cha kudharauliwa, mtu anakudharau unashindwa kusonga mbele, mtu anakutukana unashindwa kusonga mbele, mtu anakusemea maneno mabaya unashindwa kusonga mbele, omba. Hakikisha unaomba. Kama kuna magumu unayopitia, omba. Kama kuna changamoto unazozipitia, omba. Kama kuna shida yoyote unayopitia, omba. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaomba, hakikisha unadumu kwenye maombi. Biblia inasema kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo mtu wa Mungu usikate tamaa kwenye kuomba, hakikisha unaomba mpaka upate kile unachotaka. Huwa wakati mwingine naambia baadhi wapendwa kwamba unapoingia kwenye maombi au kama una ajenda ya kuingia kwenye maombi, hakikisha unaomba mpaka Upate kile unachokitaka. Mfano, nitaomba mpaka maisha yangu yabadilike, nitaomba mpaka tabia yangu ibadilike. Haijalishi utaomba kwa mwezi mzima, haijalishi utaomba kwa masaa mangapi, haijalishi utaomba kwa mwaka mzima, lakini utaomba mpaka upate kile unachokitaka. Kikubwa tu udumu kwenye maombi, kwa sababu ukidumu kwenye maombi lazima Mungu apitishe njia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utaenda kusoma pia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 inasema kuomba pasipo kukata tamaa, kuomba pasipo kukoma, ombeni pasipo kukoma. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 kwamba ombeni pasipo kukoma, kwamba mimi nitaomba, sitakoma kwenye kuomba. Kwa hiyo nawe usikome, maana adui ukiacha kuomba, adui yeye hatokoma kukusumbua. Kwa hiyo lazima uombe, ujitume katika kuomba. Kama ni kufunga, funga kweli. Kama ni kuomba, omba, omba, omba mpaka Mungu afanye njia, mpaka utoke kwenye hicho kizuizi, mpaka utoke kwenye hicho kizuizi kilichokuzuia, mpaka utoke kwenye hicho kizuizi ambacho kimezuia maisha yako, kimesababisha majeraha, kimesababisha maumivu ndani ya maisha yako. Jambo lingine, kuwa mvumilivu. Paulo alikuwa mvumilivu pamoja na magumu ambayo anapitia, lakini alikuwa mvumilivu. Hajaamua hata kunyanyua mkono wake awapige, hajaamua hata kufanya jambo lolote ili abishane nao, lakini alivumilia. Hebu tusome kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema na wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Paulo hakuwa na haja ya kuwabeba moyoni, alivumilia kwa sababu alijua ya mateso ni ya muda tu, hivi vizuizi ni vya muda tu. Ndio maana ukiangalia kwamba tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, kama Paulo angeamua kutokuvumilia, taarifa zake, habari zake zingeishia kule kule, lakini tunaonyeshwa kwamba alivumilia kwa sababu aliona kwamba mbele yake kuna mafanikio, mbele yake kuna kupiga hatua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha moyo wa uvumilivu unakuwa ndani mwako. Jambo lingine, kujifunza kupaza sauti mbele za Mungu katika kuhitaji msaada. Katika kuhitaji msaada. Utasoma kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 15, mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 15. Luka 17 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 15. Luka 17 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 15. Anasema ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini nakwambia kwamba kujifunza kupaza sauti? Yamkini wakati mwingine kuna ugonjwa umekukamata, huwezi kutembea. Yamkini kuna aibu ambayo imekukamata, huwezi kutoka nje. Yamkini kuna jambo ambalo limekukamata, yamkini ni madeni, yamkini kuna roho fulani ambavyo inakuandama, yamkini ni roho ya uzinifu, yamkini kuna wakati mwingine unaona kwamba mbona tabia hii yangu siwezi hata kutoka nje. Nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, paza sauti, paza sauti, mwambie Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hao wenye ukoma walikuwa wamejitenga kwa sababu walikuwa waruhusiwi kujichanganya na watu ambao hawana ukoma, walikuwa wanatengwa, lakini wakasema kwamba tupaze sauti zetu, tukipaza sauti zetu, tukimuita Mungu, tukimuita Yesu, naye ataturehemu. Na mimi nikwambie mtu wa Mungu, yamkini kuna mazingira ambayo uko mwenyewe, hauwezi ukajitangamana na watu, hauwezi ukajichanganya na watu, na kwa kuwa huwezi kujichanganya na watu kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya vitu ambavyo vinatafuna maisha yako, leo hii hapo hapo ulipo mwenyewe, paza sauti yako, mwambie Yesu mwana wa Daudi unirehemu, naye atakurehemu. Jambo lingine, kuwa mwaminifu. Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho upendo, na anakuja kusema kwamba uaminifu. Hakikisha unakuwa mwaminifu mbele za Mungu, kizuizi lazima kiondoke. Jambo lingine, kuwa na upendo, ishi katika hali ya upendo. Huwezi ukasema vizuizi vitaondoka kama utakuwa na roho ya chuki, kama utakuwa na roho ya kuwachukia ndugu zako, utawachukia wengine wanaofanikiwa, utawachukia wengine wanaopiga hatua. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na upendo. Jambo lingine, kuacha kupigana vita mwenyewe, kuacha kupigana vita mwenyewe, mwache Mungu apigane. Kutoka 14 mstari wa 14, Bwana Atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili uweze kushinda, ili uweze kushinda katika vizuizi, lazima umwachie Mungu apigane nawe, akupiganie, akutetee. Kumbuka, kuna watu wakiona umeshinda watatafuta kujiua. Si tumesoma, mtu wa Mungu, kwenye kitabu cha Matendo, yule ambaye alimfunga Paulo kwa mikatale, alipoona Paulo ameshinda anatafuta kujiua, anatafuta kujiua. Lakini kuna kitu kingine, ukifanikiwa usimchukie aliyesababisha changamoto kwako, ukasimama imara ukashinda. Paulo hakumchukia, alimtumisha na akambatiza na akaenda naye kwake. Hey, glory to God. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anakufundisha maisha. Mungu akikufundisha maisha haimaanishi umchukie yule adui, haimaanishi umchukie yule ambaye amesababisha maumivu, aliyesababisha majeraha. Hapana. Kinachohitajika, ukifanikiwa usimchukie aliyesababisha changamoto kwako, ukasimama imara ukashinda, usimchukie. Ukiwa na nguvu za Mungu utaogopeka na utaheshimika. Nguvu ambayo Paulo alikuwa nayo aliogopeka. Hata na wewe mtu wa Mungu, ukiwa na nguvu za Mungu watakuogopa sana, watakuogopa sana, watakuogopa sana. Mungu ni mwaminifu. Ninakuombea kwa Mungu, nitazidi kukuombea kwa Mungu. Mungu aweze kukupigania, Mungu aweze kukushindania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mpendwa wangu huyu, ninamwombea huyu ambaye Bwana amebaki na kusikiliza neno lako na kujifunza neno lako. Mungu, naomba ukamtoe kwenye hicho kizuizi. Mwingine yupo kwenye kizuizi cha magonjwa, mwingine yupo kwenye kizuizi cha madeni, mwingine yupo kwenye kizuizi cha roho ya tamaa ambayo imetawala ndani ya maisha yake. Ninaomba ukamtenge na hivyo vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, yule anayekuita saa hii, damu yako ikanyunyuzike ndani mwake, damu yako ikanyunyuzike ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Kila kizuizi kilichowakamata, kila kizuizi kilichowazuia, ninakikemea kwa jina la Yesu, ninakemea kwa damu ya Yesu. Mungu ukampe kushinda, mpe kushinda, mpe kushinda, mpe kushinda kwenye hiyo dhambi, mpe kushinda katika kila roho chafu iliyomzunguka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema ulionipa niweze kufundisha neno lako juu ya watu wako, e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukazidi kutawala, ukazidi kuachilia neema yako na nuru yako. Nami ninanyenyekea Bwana kwa neema hii ambayo umenipa, nami nikaweza kusimama kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Ninaomba Mungu wa Israeli ukapate kuinuliwa wewe na ukapate kutukuzwa wewe, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Petro Joseph, ni mtumishi wa neno la Mungu na ni mtumishi pia wa huduma hii ya MjueMungu Kampeni. Ubarikiwe sana na nikutakie wakati mwema. Amen.